Baada ya klabu ya Yanga kutinga kibabe katika ligi ya mabingwa barani Afrika, leo tumemtafuta shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu hiyo maarufu kama Ally Yanga kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mchezo huo na kuelekea katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako atacheza dhidi ya Kagera Sugar. Kabla hatujaongea na Ally Yanga, nikupe mchongo mwanamichezo ambao unanifuatilia sasa hivi. Kama una buku hapo, basi weka mkeka wako wa mechi tatu katika kampuni bora kabisa ya kubashiri ya Betika, ambako unaweza kuweka kwa mechi tatu kwa shilingi 1000 na baadaye ukajishindia mamilioni ya kifedha. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Medi Designer. Karibu. Habari yako Ally Yanga?
Safi.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, sio kinyonge, haiwezi kuwa kinyonge. Yanga haiwezi kuwa kinyonge, lazima uwe na vibe muda wote yani.
Habari ya weekend?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, weekend imeisha salama. Ya tumeianza wiki.
Familia?
Mungu mwema. Watoto washaenda shule.
Watoto wameenda shule.
Unajua hamna kitu kizuri kama mtoto akishapata 200 ya kwenda shule kidogo, sisi kama wazazi tunafurahi.
Okay. Ni swala la kumshukuru Mungu kama watoto wameenda shuleni.
Swala kumshukuru Mungu. Yeah.
Weekend mlikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa mkapata ushindi dhidi ya Vital mabao 6. Watu wamesema kwamba mmekutana kibonde bwana.
Tumeshinda 10.
Aggregate 10.
Ah, tumeshinda 10, hakuna aggregate. Sisi tukikupiga tunajumlisha zote. Sisi tumeshinda goli 10. Mambo ya aggregate hayo watajua kafu wenyewe. Sisi tumeshinda 10 na tumezoa hela za mama. Na unaona kabisa kwamba hizi hela za mama kuna watu hawatopata.
Hawatopata tena.
Hawatozipata.
Kwa nini?
Hawatozipata, mimi nakwambia. Wewe tulia.
Kama Azam amepata goli la mama. Coast ndo hawajapata. Simba na wenyewe bado hawajapata kwa sababu bado hawajaanza kucheza.
Sasa kafu wenyewe wanapanga kulifuta kombe lenyewe, watapataje? Kombe halijulikani, wanalifuta. Yaani hao mwaka huu hawapandi hata ndege. Kafu wanataka kulifuta lile na baki klabu bingwa tu. Ushaanza kuka. Nyinyi kwani hamjapata habari? Waandishi wa habari hamjapata habari kweli nyinyi? Mbona vikao vimeshaanza huko wapi FIFA huko? Ila habari za Yanga sijui nani kafungiwa nani ndio mnakuwa wa kwanza. Kafu tayari wameshakaa, wiki ijayo kombe linafutwa. Sasa haya hutaki linafutwa na baki klabu bingwa peke yake.
Ally Yanga bwana.
Ndio tutajua sasa. Tumeona juzi jana sijui lini wameanza kupambana kugombana nafasi ya pili.
Na nani tena?
Sijui jana mpaka wachezaji wengine mara hawapo, sijui vyeti hamna, sijui nini. Sasa mimi nawaambia hii safari kama baskeli ya nani ya udongo, afu mbele kuna mto. Ligi ijaanza.
Ligi
Yanga anapasha sasa hivi anafanya warm up.
Subiri, tutafika kwenye ligi, tuzungumzie mchezo huu ambao walisema kwamba mmekutana vibonde.
Unajua siku zote sio kwamba vibonde. Kwanza lazima uzungumzie kwamba tunazungumzia ligi gani? Tunazungumzia ligi ya mabingwa. Alafu huyo unakuta anayesema kwamba tumekutana na kibonde, yeye hayupo kwenye ligi ya mabingwa. Unajua, kwa hiyo sisi tuna enjoy sana, najisikia raha. Yaani wewe haupo kwenye ile familia, lakini unasifia ile familia, sijui imelala na njaa, sijui imefanya nini. Mimi hata kama nimekula ugali na matembele ya kwangu. Ushaelewa?
Umeshiba.
Ewa. Ya kwangu mimi. Kwa hiyo wanaozungumzia hivyo kwanza washakutana na kipigo cha goli 5. Kwa hiyo wana hofu. Unaona sasa kama moto ameanza kuwasha mapema hivi, mtu anapasuka goli 10, msimu uliopita mimi nimepasuka goli 7, na maana aggregate goli 3, tofauti ya goli 3. Unaona kabisa hapa kuna 10 zingine zinakuja. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye ligi ya mabingwa, ligi ambayo tumetoka na ushindi wa goli 10 na tumeona tena kuna wengine tena wanakuja. Kwa hiyo watuambie mapema kama wale CBE ni vibonde au wanaujua, watuambie mapema kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kugawa dozi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yani kikosi chetu tunaomba kiendelee kuwa na morali hivi hivi. Yani tunakiombea dua kiendelee kuwa na morali hivi hivi. Naona kabisa kwamba hatua inayofuata mimi nakuja kukamatiwa kama sio kwenye finali basi nusu finali.
Finali ligi ya mabingwa.
Kutokana na kikosi changu.
Unajiamini sana Ally Yanga?
Mimi nina kikosi. Yani mimi nina kikosi, hata nyumba naweka. Yani naweka.
Nyumba unaweka?
Timu zenyewe hizi za ligi kuu. Wachezaji wamecheza wamechukuliwa sijui ligi daraja ya 7, wamekuja kushinda goli 4 wanatamba. Mimi hata nyumba naweka.
Kwa upo tayari kuweka nyumba?
Naweka Yanga hii, naweka kitu chochote. Ya, kwa laizi zinazozipata Yanga hizi, mimi naweka nyumba kwa sababu unajua ukiwa shabiki wa Yanga sasa hivi hata mapenzi yenyewe umeweka pembeni. Huku ndo kuna kila kitu sasa hivi.
Mapenzi unaweka pembeni tena?
Yanga mimi nanipa raha kuliko hata mapenzi yenyewe. Safi na nenepa na vimba, unaona? Safi kabisa.
Yanga anakupa.
No stress. Yaani unaenda nyumba, yaani tunaenda uwanjani hakika kabisa kwamba mtu leo hapa anakufa 3 7 kwenda mbele. Afu Gamondi angalia alivyokuwa na roho mbaya sasa. Yaani wale jamaa tumewafunga goli 5 lakini bado yani zile kosa kosa anakuna kichwa. Akwaje? Unajua ile? Yaani inaonekana ni mtu ambaye hata siku tukija kushinda goli 10, yani ile 10 15 bado aliziki. Yule mtu hatari yule Gamondi hatari vibaya mno.
Yaani yule hatari. Hii klabu bingwa sasa ndio nataka kumshuhudia vizuri ukatili wake. Yule ni katili. Yaani yule ni katili, yani tena kikaga na Ally Kamwe, yani ndio wanazidisha ukatili. Wale jamaa makatili wale. Kwenye mambo ya dakika 90, tutakuja kumfunga mtu goli 20 hapa. Unajua kuna kitu alikiongeaga Ally Kamwe msimu wakati unakaribia kuisha ule. Alisema kwa Yanga inayokuja nina uhakika michuano yote naweza nikapata hata goli 100 au 200. Mimi naongezea michuano yote tunapata goli 500.
Goli 500.
Goli 500 michuano yote. Ushanielewa? Goli 500. Mechi mbili tushapata goli 10. Mbili tu tayari goli 10 ujue. Bado hapo hatujahesabia zi mambo ya ngao, sijui mzunguko wa ngao, sijui ni mtu kala 4, mtu kapigwa moja karudishwa tena kwenye usajili. Hapo hatujazungumzia hayo. Ushaelewa? Ama ujue kipimo sahihi sasa hivi ukutane na Yanga, usije ukasema tu timu yako mzuri, timu yako hujakutana na Yanga. Ukishakutana na Yanga ndio utajua timu yako mzuri au urudi tena sokoni.
500 unajua nyingi.
500 ile sio nyingi, ila ukigeuza kwa chapati ndio inakuwa nyingi kwa sababu huwezi kuzimaliza, lakini 500 kawaida tu.
Magoli 500.
Tunapata vizuri sana.
Sasa mmebaki Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Una ushauri gani kwa hata kwa viongozi, kwa wachezaji wa vilabu hivi sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Michuano
Maana mnavyocheza katika michuano ya kimataifa ni taifa linawakilishwa hapo.
hapo umezungumzia, umejumlisha kwa ujumla michuano ya kimataifa, lakini zungumzia kwamba Yanga ndio imebaki klabu bingwa.
Yanga klabu bingwa, Simba ni Confederation.
Hatuwezi kuzungumzia kombe ambalo CAF wanataka kulifuta hapa. Yaani hapa tunazungumzia klabu bingwa. Klabu bingwa ndio izungumzia hapa. Tutazungumziaje kombe ambalo halijulikani? Kapa klabu bingwa tu. Kombe linalojulikana la Afrika, klabu bingwa. Au makombe mengine yalikuja tu kwa sababu watu kwa shawasha moto uwanjani, lakini anataka kufutwa. Kushinei watapanda Yutong. Hapa tunazungumzia klabu bingwa. Mechi inayokuja tunakuja kukutana na wale wa Ethiopia wale CBE, Commercial Bank Ethiopia.
CBE, yeah.
Hawa tunafunga goli 15.
Mechi moja
Zote. Sisi tunajumuisha zote goli 15.
15.
Wao ndio wataamua tuwafunge 7 au mechi ya kwanza au mechi inayofuata tuwafunge ngapi? 15. Hizi hela za mama mimi nimekuambia kuna timu hawatozipata, wataungana na Coast. Ipo timu.
Ndio.
Wapo mimi nakwambia hizi hela za mama hawapati. Tupo hapa.
Suitaje basi
Wewe save, nakwambia save hivi. Hela za mama za msimu huu kuna timu nyingine haitopata hata shilingi 100, wataungana na Coast.
kwamba hawatafunga goli lolote.
Aya. Wale wa yeye na golikipa wa wewe.
Kina nani? Hapo hapo kwa wa.
Sifanye masiala. Kwa hiyo ukizungumzia klabu bingwa Yanga ndo tupo kule kwenda kuheshimisha nchi na tunakwenda kufanya makubwa. Mimi lazima yani mimi jezi naenda kuvutiwa finali. Mwaka jana simuona ile chupuli chupuli tumeenda kule South Africa wametutoa ile pale. Yaani wale wametufukuza akasema hawa Yanga watakuja kuleta balaa, watakuja kuleta mapinduzi Afrika. Wakatuvuta shati wakatutoa kibabe. Sasa sisi tumekuja sasa hivi nginga nginga. Tumekuja full mziki, full mkoko. Kuna Baleke, huku kuna Prince Dube, Chama yuko hapa kashapiga assist 4 hapo. Hapo kashapiga assist 4. Analitafuta goli lake. Unajua uzuri wa Chama, unajua kuna mtoto wa ndugu yangu juzi wakati anaangalia ile mechi akana anamuuliza, "Baba, kwani huyu Chama hataki kufunga?"
Wanamuuliza
Anamuuliza babake, "Huyu Chama kwani hataki kufunga?" Kumwambia, "Kwa nini unauliza mwanangu?" Yaani anafika kabisa anabaki na golikipa anatoa pasi akasema, "Huyu ndio Chama tunayomtaka sisi." Yaani Chama ndio tunamtaka sisi ndio yule, vitu vya uwanjani.
vya kukera,
Unaelewa? Vya kukela na kufurahisha. Ile ndio klabu bingwa. Sasa Chama mnamuona hii hatua hii sio Chama ambayo tunakuja naye kwenye hatua makundi. Anabadilika. Clatous Chota Chama.
sio lo mzee.
Mpenja kasha kukauka sauti kwa sababu nani juu ya Chama. Chama baba, Chama baba, Chama baba. Sauti anatoka pale imekauka, kuongea ongei. Msifanye masiala mnapomzungumzia Chama nyinyi. Chama lazima mzungumzie kwa heshima. Chama lazima mzungumzie kwa herufi kubwa. Amekuja sasa hivi kwenye timu ambayo wachezaji 10 hawamtegemei yeye. Unaona balaa hilo? Unajua kuna timu ukienda wachezaji wote wanakutegemea wewe. Utoe uende usije ukachukue mali, uende kwenye 6 ufinye kwenye 18 umtafute nani.
Kazi zote anafanya
Yaani kazi zote anazifanya yeye. Sasa Yanga hii sisi Yanga sasa hivi haiko hivyo. Yanga sio kutegemea mchezaji mmoja, yaani wachezaji wamtegemee fulani. Mechi iliyopita umeona Azizi ametokea mbao. Aziz Ki ametokea mbao. Yaani wewe sio Mbao FC, yani ametokea benchi.
benchi.
Ametokea benchi. Tanzania hii timu pekee ambayo kwamba Chama akienda anaanza mwanzo mwisho tofauti. Yaani timu zote kwanza za ligi kuu Yanga Chama akienda anaanza. Ila Yanga peke yake ndio anaweza kutoka benchi. Timu zote zilizobaki 16 Chama anaenda anacheza dakika 90 na hamna kumweka benchi.
Mna jeuri nyie?
Una Chama huku una Aziz Ki, una Baleka yuko jukwani huko anajiselfie muda wote. Una Prince Dube kila mechi anafunga Kasola Mazani. Wewe unataka kitu gani tena? Yanga hii. Di Aucho katikati amesimama pale mtu naye amekaa benchi huko. Hiyo ndio klabu bingwa unaozungumzia. Yaani hali kama walivyosema kwamba ile hali mnaizungumzia mlikuwa mnasoma kwenye magazeti ndio Yanga hii. Aucho ametokea benchi, hata dalili ya kuingia hamna, mtu kashakula 5. Ushanielewa? Azizi ametokea benchi, mtu kashakula 4, hata dalili ya kuingia mtu. Usifanye masiala, ndio Yanga hii tunayoitaka. Na tayari mimi nakuibia za ndani. Si umeona juzi kwenye page mimi sasa ndo nakuibia za ndani.
Nipe.
Kuna wawili. Wawili.
Unawafahamu?
Haya. Kuna mwingine tunapiga hapa hapa kwanza. Tukiona kama amekaa sawa tunapiga tena pale pale kwenye mshono.
Yupi huyo? Yupi?
Ila kuna wawili wa kimataifa. Yaani Yanga ino, hii umeona hii Yanga unaambiwa hii bado. Yaani bado. Sisi wenyewe tunanenepa kisukari sasa hivi, kuvimbiana kunenepa. Alafu mtu anakuja, yani bosi anakuambia mbona hii Yanga bado kidogo. Wewe balaa hilo. Haya.
Mnachanganyikiwa sasa hivi.
Hao wengine acha okote okote ndio waendelee kujitafuta tu.
Sawa, ukiachana na mchuano ya klabu bingwa, tarehe 29 mnaanza ligi Yanga kama Yanga. Mnacheza dhidi ya Kagera Sugar, na Kagera Sugar mara nyingi huwa wanawasumbua. Vipi kwa msimu huu unaonaje?
Kiujumla ligi ndio inaenda kuanza. Kwani bingwa mtetezi nani?
Yanga.
Bingwa mtetezi Yanga. Kama ikitokea Yanga ameamua kujitoa, ina maana ubingwa anapewa yeye. Yeye Yanga ndio bingwa mtetezi, ligi haijaanza. Haya mengine mabonanza tumeona tu watu wanapapa papa wanapapa tu papa tu mara goli la offside wana yaani hawaeleweki. Ligi inaenda kuanza tarehe 29. Kaa kwenye TV yako, kama utakuwepo pale Kaitaba, wewe agizia kinywaji chako safi cha baridi, ushuhudie ball. So kama watu wanalima matuta nini sasa mtaka kupanda viazi?
Kina nani wanalima matuta?
Yaani sasa hivi la sasa hivi limeenda kwa Dube. Yaani inafika mbele mpaka mbele inafika kabisa. Inarudishwa tena kwa Chama. Chama anaangalia anamrudisha Diarra kwa sababu Diarra sana anavuka mstari. Ndio golikipa ambaye anaweza kuvuka mstari Tanzania hii. Ikija kutokea golikipa mwingine anaweza kuvuka mstari ule 18, ule mstari wa 18, hiyo siku tunashinda goli 20. Tunawafunga goli 20. Lakini mtu ambaye golikipa ambaye anaweza kuvuka mstari na kwenda kabisa kuusalimia ule kile kiduara cha katikati, Djigui Diarra peke yake. Tanzania wani, Tanzania Afrika mzima wanamjua Djigui Diarra. Huyu mtu hatari sana. Hatari sana. GSM ameweka hela nyingi sana kwa Diarra. Alafu mtu anakuja anaimba imba bilioni 7. Sio umesema wewe, unajua Diarra mpaka anabaki. Unajua Aucho mpaka anabaki. Unajua Aziz Ki mpaka anabaki. Kumchukua Chama kumleta kwenye timu ambayo anaweza kupata furaha, unajua? Kumleta pale Prince Dube kwenye klabu ya mpira, sio klabu ya ukandangandangano, klabu ya mpira. Unajua gharama zake? Ndio unakuja kupata zile hela ambazo ndugu zangu hawa wanapitisha pitisha mabakuli kuomba kufanya usajili.
Timu gani inapitisha
Hao hao, kwani si upo wewe ni kimya kimya, mbona tunajua kwani si upo, wanaenda kwa bosi bwana.
Bwana. Tutaje.
Haya. Najua ushaelewa.
Kuna watu wanachangisha makaburi.
Kwa hiyo tukaona tayari wakaenda kuokota wachezaji wao, kujidanganya danganya sio nini, sisi tumetulia kimya tunaangalia. Unajua sisi kwenye dirisha hili tumesajili mchezaji mmoja. Ila Boka tu ndo tumemsajili.
Mchezaji mmoja?
Boka peke yake. Kwa nini nakwambia Boka? Wachezaji ambao tumewachukua walikuwa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sisi tumeboresha. Chama alikuwa kwenye ligi yetu, ligi yetu anaijua. Ushaelewa? Duke Abuya alikuwepo kwenye ligi yetu, ligi yetu anaijua. Yule Komeni yule alikuwa kule, kwa hiyo ligi anaijua. Kwa hiyo kwenye usajili sisi tumesajili mchezaji mmoja tu, Boka peke yake. SGR huyo, Mpenja mwenyewe ndo kambatiza hilo jina SGR. Masiala ni ukiona mchezaji anapewa jina la Baraka Mpenja, mchezaji hatari. Hiyo nakupa.
Sawa, sasa mchezo dhidi ya Kagera Sugar
Kagera Sugar kwanza wameatimba na wameakanyaga.
kivipi?
Yaani wameatimba na wameakanyaga, waambie waamui Yanga hii nginja nginja. Hatuangalii mtu usoni. Yaani sisi tukishashinda goli 4-5 ndo tunaanza kushangilia. So mtu mmoja amepata goli moja la offside tu ameamka, unaambiwa kocha amevua mpaka jezi ana nini. Diamond anaanza kushangilia goli la 5 ndo kidogo anasema hapa sasa naweza nikakaa sawa, nikamtoa Aziz Ki akaingia Chama. Kwa hiyo Kagera salamu zimeshawafikia. Wanajua balaa la Yanga sasa hivi. Kila timu ambayo sasa hivi inataka kukutana na Yanga inajua balaa lake. Wanaenda kupunguza magoli. Hawana, yani ikitokea kama wao wamepata goli ni ile tu kwamba kunguru kumia binadamu, bahati mbaya. Yani inakuwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo timu wote tunakutana nao sasa hivi ipo kwa sababu ya kupunguza magoli. 5, usifanye masiala, goli 5. 5 sisi tumefukuzisha kikosi kizima. Kikosi kizima 5, watu walipokuja tulisha nenda kwenu na wewe sijui lasta tupu.
Kikosi gani hicho?
Mimi ujue kidogo tu wanisajili.
Kutoka na nywele zako.
Hujapata habari?
Sijapata.
Ai.
Hivi.
Walikuwa wanadhani wewe nani?
Ni mimi pale sinapitaga pitaga sana pale nikiwa naenda Jangwani. Maana mimi unajua Jangwani ndio usingizi wangu. Kila siku lazima niende pale nikasalimia nikaangalia lile jengo kwa sababu ndio jengo ambalo bora Afrika Mashariki na Kati. Tanzania kuna jengo kama la Yanga. Wewe ushawahi kuliona? Maana kule siku nyingine nasikia tu simu hapanya nauza mitumba 1200, lakini pale ile makao makuu ipo kwa ajili ya issue za klabu peke yake. Ukienda pale sasa hivi utakuta kuonana na Ally Kamwe lazima upite pale kwa secretary pale. Bwana kuna 1 2 3. Yaani ndio ofisi jinsi ilivyo. Huwezi kuingia tu moja kwa moja kama uani. Ile ni ofisi, na ofisi ni kubwa ya klabu kubwa. Klabu yenye makombe mengi. Klabu ambayo timu zote za Tanzania tumezifunga mara nyingi nyingi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tena sio story. Story sisi tunakwenda kuandika huko duniani huko, klabu bingwa ndio tunakoenda. Sisi sio story kumfunga Coast, tumemfunga mpaka tumesema basi. Sio story kumfunga Dodoma Jiji, tumemfunga mpaka tunasema basi. Azam ndo amepokea juzi tu ndo 4. Na mtu kuna mtu akatufanyia hivi sijui akaanza kufanya maenu. Anamwaga maenu hapa. Tukamwambia tulia, wewe mtoto mdogo tu. Ushaelewa? Kwa hiyo tunaenda Kaitaba tukiamini kabisa tuko full kikosi, na uzuri wa wana mashabiki wa Yanga, sisi tunaamini mchezaji yote ambaye atakayeanzishwa na Gamondi. Yaani sisi huwezi kusikia kwamba tunasema umeona juzi hapa Duke Abuya kapiga beki. Duke Abuya kacheza beki juzi. Kwa hiyo usishangae mechi inayokuja hii kuna mtu akijifanya kushinda shinda kupiga piga chafi huko, tunakuja kumfungulia turbo. Yaani usikalili kwamba leo bwana lazima Dube ataenda kucheza namba 9. Unaweza kukuta siku anakuja kucheza namba 8. Ushaelewa? Alafu Aucho anapanda mbele anaenda kusimama 9, utamkaba nani? Beki zenyewe zile moja tu, hata benchi kula hamna wa akiba. Yaani wao wanamaliza kila kitu. Unaona kuna akiba sasa wewe nakwambia Yanga hii Baka mwenyewe anatokea benchi. Yaani ni bado nina silaha nzito za maangamizi ambayo nikianza mashambulizi mimi kwenye ligi huku mechi 5 tu mimi tayari bingwa. Naenda kupeleka kilio huko Kaitaba. Naenda kupiga kule pila lile ya Bundesliga. Unajua uzuri wa Yanga sasa hivi imechanganyika lile pila. Tuvoenda kule kucheza na wale Belouizdad wale South Africa. Gamondi kuna vitu, kuna madini kidogo akayachukua. Akachukua madini na zile mipango hao unajua hivi lugha zimekuja kidogo na kwa hiyo akachukua madini pale kidogo.
Augsburg. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukapigiwa lile la Augsburg, ukaja kupigiwa lile la South Africa mapiano mapiano kidogo, unaweza kusema kama wamelizika kwa sababu wameshinda goli 2, tukifungua turbo. Hey, Max Nzengeli lazima akupitishe tobo ndo anafurahi.
No. Sasa Ally Yanga pale, wapinzani wenu wameanza moto sana kwenye ligi kuu. Sasa hizi wana alama 6 na magoli 7. Na kuna mchezaji huyu anaitwa Mukwala akifunga tu wah, hatari sana.
Anapiga mikwala. Anapiga mkwala akifunga.
Unamzungumziaje Mukwala?
Afu hawa kama ulivyosema hawa sisi hawa sio wapinzani wetu, hawa si watani wetu wa jadi. Si mpinzani wetu, haiwezekani msimu mzima miwili au hujatupatia challenge yoyote. At least kidogo unaweza tukamzungumzia kidogo Azam msimu uliopita amenipa challenge mimi. Sasa Simba msimu uliopita amenipa challenge gani?
Tunazungumzia msimu huu.
Tunamzungumzia namba. No, msimu huu hamna kuzungumzia msimu huu, tumeanza na ngao, si nimeanza kwa kumpasua. Yaani yeye ndo anatakiwa mimi ndo anizungumzie. Unajua watu tunashindwa kuelewa. Yaani hapa kuna kumzungumzia mtu kwa sababu amekufanya vibaya. Ushaelewa? Usajili wa Yanga na kikosi cha Yanga, lengo sio kumfunga Simba. Lengo sisi kushinda kila mechi. Lengo sisi kufanya vizuri kila michuano. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa nizungumzie mimi mechi 3 mfululizo nampasua. Yaani nampiga kama ameiba mboga ya familia. Sasa mimi nitamzungumzia nini?
Ally Yanga mzungumzie hata striker bwana.
Striker gani? Striker kafanya nini?
Steven Mukwala.
Koli, kafanya nini?
Kafunga.
Kufunga kwa aina nyingi, anaweza kama amefunga Ramadhani.
Kufunga goli jana.
Goli. Sawa kama amefunga goli. Sawa sawa hivyo hivyo. Sisi tunataka kuja kuwafunga kipindi wameungana. Unajua juzi mimi nilimuelewa sana yule meja ambaye ametoka ule upande wa Simba amekuja kwetu. Nilimuelewa alikuwa na point sana na kitu anatakiwa asikilizwe. Sisi Simba ndo watani wetu wa jadi. Ushanielewa? Tumewafunga goli moja wameshangilia. Ushaelewa? Moja wameshangilia. Sasa nakwambia sasa kama we mtani wako amekufunga goli moja na wewe unashangilia, na maana wewe hauna yani sijui yani sio hii inatakiwa wewe usikitike kwamba wewe amenifungaje, imekuwaje amenifunga goli moja.
Sio mpinzani.
Umeona japo kweli ile kitu inatakiwa wafurahie sana Simba. Ile kuna nini kucheza hii michuano hii kuzunguka hii ngao waifurahie. Si umeona wamerudi sokoni baada ya kukutana na Yanga. Usisifie timu yako mzuri kabla hujakutana na Yanga. Tumewarudisha sokoni. Kipimo sahihi sasa hivi ni Yanga. Timu yako isifie mzuri kisha kukutana na Yanga. Kwa hiyo mimi sasa hivi Simba nataka tu nimeona anafanya vizuri, ameshinda goli 4, naona anaenda kujihakikishia nafasi ya pili mapema. Kwa hiyo Azam naomba ajipange. Hii nafasi ya pili msimu naona kabisa kutakuwa kuna ugumu sana. Azam ajipange. Azam ana wachezaji wazuri sana ila anashindwa kuwatumia. Alikuwa sio wa kutolewa na wale Piala wale. Kwa Sababu kama una technical bench mzuri ambalo linaweza kusoma mchezo. APR amekuja hapa muda mrefu sana, wamecheza sijui Pamba Day, wamecheza Simba Day, wamekuja kucheza michuano ya Kagame. Kwa kama una walimu wazuri ambao wanaweza kusoma mchezo na ukiangalia na quality ya wachezaji wa Azam ni wazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu, yani ilikuwa mbinu sahihi sana za kumtoa ule APR. Amekuja kufungwa yani hivyo tu, sawa kweli mpira matokeo matatu, lakini bora tange juu kuja kutana na Pyramid. Kwa hiyo Simba ya imeniumiza sana kwa sababu tukopo safari moja.
Inaonekana imekuumiza sana.
Mimi namzungumzia hiyo ipo klabu bingwa ambayo tulikuwa safari moja. Hawa wenzetu si wapo level moja na Coast. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia mtu yuko level moja na Coast, wanagombania mchezaji nani sijui mara hivi tumempa hela mara hivi, level inafanana.
Moja.
Sio walikuwa wanagombania mchezaji wote.
Lameck Lawi.
Lazima ugombanie mchezaji ambaye level yako sawa. Lameck Lawi nani kwa level sawa. Kwa hiyo sasa lazima tuzungumzie Azam ambao walikuwa nao klabu bingwa. Sasa mimi nitamzungumzia ndugu yangu, nitakuzungumzia wale wapo kule shirikisho. Hata timu zenyewe sizijui anazokutana nazo.
Kwa hiyo Simba sio wapinzani wenu, ni watani tu, imebaki tu watani.
Watani, watani, sio wapinzani. Hawana upinzani wa hivyo. Hawana. Mechi tatu mfululizo na mpasua. Wewe sio huyo, sio mtani, huyo sio mtani.
Ila Ally Yanga umekwepa ile swala la Mukwala eh?
Lipi?
Basi katika club, kwenye klabu ya Simba subiri.
Prince Dube ana magoli mawili ya klabu bingwa. Prince Mpumelelo Dube ana magoli mawili ya klabu bingwa.
Sawa. Kwenye kikosi cha Simba tumalize na hiyo.
Unaona hiyo?
Ukitazama wale wachezaji utakuwa unawaza tu pale kuna mchezaji akifika Yanga moja kwa moja anaanza. Nitajie mmoja tu.
Hamna hata mmoja ambaye anaweza kuja kuanza kwenye kikosi.
Hata mmoja.
Hata mmoja hayupo. Hata mmoja kwenye kikosi cha Simba sasa hivi hamna. Labda golikipa aje kushika gloves za nani tu za Diarra.
Hakuna
Lakini hakuna mchezaji anaingia kwenye kikosi. Mimi nakwambia, yani tunaongea fact za mpira. Kidogo pale Azam unaweza kadonyoa hata mmoja kuja kumtia huko. Anaweza katokea benchi. Sababu sisi sasa hivi sisi yule nani Sidibe sijui nani namuita.
donyoa basi hata Azam.
Kidogo unaweza kachukua Akamiko. Umeona yule Akamiko? Bonge la mtu, mimi nakwambia, bonge la mtu. Yaani wewe kama unampata Makolo nafasi ya pili misimu 7 yote anashika nafasi ya pili. Kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anapambana na yani yuko hivyo yani. Lakini hao wachezaji wengine waliochukua chukua kiza kiingia tu kidogo si magolikipa hawaoni. Wakipigo kiko pale pale. Tapiga sana.
Ally Yanga nje ya Tanzania huko Ulaya unashabikia timu gani?
Mimi nilikuwa nashabikia Arsenal ila nimehama msimu uliopita. Sasa hivi niko Man City.
Umehama tena?
Nje mimi nahama tu. Nje. Na Arsenal walikuwa wanataka ubingwa, point 2 zimewashinda, mara wamekuja nyumbani wametoa sare na watoto wa wewe.
Kilichokuhamisha?
Mimi nataka kidogo niendelee na kunenepa hivi. Man City wana moto. Hatari. Kocha wao ana kipala kama Gamondi. Ogopa makocha wenye vipala. Hawatosheki na matokeo.
Mbona hata Man United kuna coach?
Na amani hamna, amani hamna kitu. Amani hamna kitu.
Alafu kwa nini ulihama Arsenal ukaenda Man City baada ya kwenda Manchester United, Chelsea? Chelsea jana wameshinda goli 6.
Chelsea wameshinda?
Bao 6 jana. 6-2.
Kushinda kupo aina nyingi, unaweza ukashinda hata na njaa bwana. Mimi niko Man City. Mimi Man City moto umewaka kule hatari. Yaani hata kama sijui mchezaji hata mimi bwana kusema ukweli bwana, mipira nje mimi sijui. Mimi kule ndo na huku hivyo. Mimi kule nimeenda Man City lakini hata wachezaji siwajui. Ila kibongo bongo hapa unapotia mguu Yanga na mimi nimo. Mimi ni Yanga na ni mwanachama wa Yanga na sidaiwi na nalipia kadi yangu kwa wakati. Mimi Yanga kindakindaki. Mimi muda mwingine hata tukishinda goli 2 nakosa usingizi.
Goli 2.
Nakosa usingizi.
Unataka kushinda ngapi sasa?
Sasa Yanga hii haiwezi nitaka tushindi kuanzia goli 5 kwenda mbele. Sasa kama hao wachezaji wenyewe wanamotisha na wanapambana, wanaonyesha kabisa kwamba wana morali wa kushinda goli nyingi, kwa nini sisi tuwapinge? Ndio maana sisi unakuta tunaendelea kuwa support, tuna support uongozi, tuna support wachezaji wetu waendelee kutupatia furaha. Sisi mashabiki lengo letu ni kupata furaha tu. Ndio maana unakuta tunaungana na viongozi waendelee kuwasimamia wachezaji wetu, wawape mishahara kwa wakati, wasajili wachezaji wazuri kwa wakati. Yaani hivyo yani. Kwa hiyo sisi mashabiki si lengo letu ni moja tu, kusapoti timu yetu ifanye vizuri na kuwasapoti viongozi wetu waendelee kuwa na umoja hivi hivi, kwa sababu viongozi, yani huwezi kuwa na timu mzuri bila kuwa na uongozi ambao unaimba wimbo mmoja. Lazima uongozi uimbe wimbo mmoja ndio timu inanyoka. Bwana tumchukue Chama aje kwenye timu yetu. Si tunatolea mifano ambayo ipo.
Ndio.
Tumchukue Chama aje kwenye timu yetu, aje kutupatia furaha. Chama wa klabu bingwa. Na kweli Chama amekuja huyo hapa, Mwamba Lusaka, Triple C. Unajua hata tulipofikaga wakati tunaendaga ile South Africa, tulipofika pale sababu ilikuwa ile tetesi tetesi tu wanao anakuja, unajua zile. Kwa tulipofika pale Lusaka pale sisi kwanza tulikuwa tumeandaliwa supu. Unajua supu hii Yanga sisi mpaka nje. Kuna mashabiki wa Yanga pale Lusaka pale, sio walituandalia supu, sio masiala. Tumefika pale sisi asubuhi tumekunywa supu pale Lusaka pale.
Tukaambia sasa sisi kwa zawadi ya supu yule tunamchukua kweli.
Na mmemchukua kweli.
Haya, Yanga itanii sasa hivi. Yanga hii ya engineer, engineer atanii. Tumesikia pale ngoja leo kuna mbali kidogo amecheza cheza vizuri. Simba iko vizuri, kuna mchezaji akamtaja pale sijui nani yuko vizuri. Ukiwa na D mbili unaelewa. Haya.
Di mbili, kama una di moja huwezi kuelewa.
Utaelewa vipi? Utaelewa vipi? Na kukimbilia moto ndo kwenye nyasi.
Utawaka.
Lazima uwake. Na ukishaona tu moshi unaanza kufuka ujue kuna moto hapo. Muda wowote.
Ndo ile au ndo ile
Masiala ni haya, tayari. Wewe mtu amemchukua kumbe wa mkopo miezi 6. Tuendelee.
nani huyo?
Tuendelee. Miezi 6 hapo mkopo. Tulia hivyo hivyo.
Acha.
Wazime ngoma sikilizie midundo. Hii ndio Yanga, kila mchezaji anataka kuja Yanga. Kwisha. Kwisha.
Tupe basi siri Mpenja TV hapa.
Kwisha. Amekuja kwa mkopo.
Nani?
Huyo huyo. Tuondoke, tuondoke, amekuja kwa mkopo. Haya.
Sasa Ally Yanga di mbili mbona kaa mzigo hapa?
Ndio hivyo, tuishie hapo hapo, amekuja kwa mkopo miezi 6. Ili friji hili jamani nyinyi miezi 6.
Wewe liache tu lisigandishe kwanza kwa sasa hivi.
Miezi 6 mkopo. Alafu mchezaji wa kimataifa unajua akishatumikia miezi miwili mitatu, mnaruhusiwa kuongea naye. Amepangiwa chumba kimoja Keko.
Miezi 6.
Sasa Yanga sasa hivi unajua unapangiwa nyumba mzima. Kwa hiyo miezi 6 na tayari kashatumikia miwili.
Nani huyo bosi? Nani?
Huyo huyo. Huyo huyo.
Bwana.
Huyo huyo.
Tudokeze basi.
Mpaka jana msemaji wao ameshindwa kumtaja huyo huyo. Tunabeba. Huyo huyo tunabeba. Tutakuja kujua kule mambo sijui anakuja kucheza namba ngapi, atakuja kujua Gamondi. Tunabeba.
Mzima mzima.
Haya, Yanga itanii, tunabeba. Yoyote tunabeba, tunamtaka.
Sawa. Nataka umalize na mambo matatu ambayo yamekufurahisha weekend hii na mambo matatu ambayo hayajakufurahisha weekend hii. Kwa hiyo jumla mambo 6.
Mambo 6 ambayo amenifurahisha na ambayo hajanifurahisha.
Unayataja tu. Yawe ya kimpira, kimahusiano, yani vyovyote vile.
Aise, mimi nimefurahi tu bwana Yanga kuona imeshinda goli nyingi kwa kiukweli.
La kwanza hiyo.
Nimefurahi, yani hicho tu, yani nimefurahi hivyo tu. Na nina kitu ambacho kingine nimefurahi na muona na kuona tu mwanangu. Unajua ile anaenda shule ndio kitu kikubwa ambacho unajua sasa hivi sisi tunapambana kutafuta ulisi wa watoto. Yaani tunachopambania sasa hivi sio ya kwetu ujue. Tunapambania kutafuta ulisi wa watoto wetu. Kwa hiyo kama ukiona mtoto anakupigia simu, baba inatakiwa 200 shuleni. Sina mwanangu kesho. Hivyo yani yale mazingira ambayo kwamba unahakikisha kwamba mtoto anaenda shule. Yani ndio kitu ambacho kinanifurahisha mimi kuona mwanangu na nimefurahi pia bi mkubwa ananipigiaga simu kila tukishinda.
Viwili hivyo.
Tutumie hela soda. Ila yeye na Mungu. Yeye anashabikia na Mungu, mamangu mimi anashabikia na Mungu.
Na Mungu.
Na ndio maana nina vitatu ambavyo havijanifurahisha.
Vitatu ambavyo havijakufurahisha weekend hii.
Hiyo ngumu sana.
Kimoja basi, kimoja tu.
Kitu ambacho hakijanifurahisha weekend hii, kuna mtu niliwekeana naye ahadi afu haijatimia ahadi.
Wa kike wa kiume?
Kama wewe.
Wa kike.
Lakini kwenye issue za
Basi haina maelezo. Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.